Naam, hii ni moja kwa moja kutoka hapa ziliko ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba, na hivi ambavyo nazungumza sasa hivi anaingia hapa sasa ni mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, na anapokelewa hapa na viongozi, maswahiba, marafiki na makomredi pia chama hiki, akiingia ndani kusubiri kuweza kumkabidhi nafasi hii mtu ambaye anaenda kuichukua ambaye ni Amos Makalla aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Makonda ameikaimu nafasi ya usemaji wa chama hiki, itikadi, uenezi na mafunzo kwa takriban miezi 5, na ameiachia ngazi na kumwachia Amos Makalla, wakati yeye sasa anaelekea kwenye jukumu lingine la kimkoa ambalo jukumu hili sasa linakuwa ni mkoa wa Arusha. Anasubiri wengine waweze kufika, yeye pia wapokee ili kuweza kuingia ndani na kufanya hayo makabidhiano ya ofisi ambayo yeye alikabidhiwa na Sophia Mjema, na hii leo yeye sasa anaenda kumkabidhi Amos Makalla, kumpeleka akapeleke nguvu hii upande wa Arusha. Sasa yuko hapa leo kabla kuelekea Arusha kuweza kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha rasmi, na nafasi hii kuweza kumkabidhi Amos Makalla ambaye bado watu hawajajua kile ambacho atakitumia, mbinu atakayoifanya, nguvu atakayokuwa nayo na namna pia ambayo ataifanya, kwa sababu hakuwahi kuhudumu kwenye cheo hiki. Aliwahi kuhudumu kama mweka hazina wa CCM kipindi cha nyuma na nafasi nyingine pia za chama. Na Amos Makalla ni huyu ambaye sasa hivi unamuona akiwa sasa na Paul Makonda. Wawili hawa wanakabidhiana ofisi hii leo, na Amos Makalla anaenda kuwa katibu uenezi, itikadi na mafunzo, wakati Paul Makonda anaenda sasa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makabidhiano haya yanafanyika hapa ofisi ndogo za CCM Lumumba, na ambacho kinatarajiwa pia kuona ni namna ambavyo sasa rasmi hii leo kazi itaanza kwa Amos Makalla, na macho ya watu pia yanataka kujua jinsi ambavyo ataenda kufanya moja kwa moja kwenye ofisi hii. Tunajua jinsi nguvu ambayo aliifanya Paul Makonda kwa takriban miezi 5. Tunasubiri pia kuona kile ambacho atakifanya pia Amos Makalla kwa muda gani. Anajua siri hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu pia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye alimpatia nafasi hii Makonda, na kabla hapo pia alikuwa nafasi hii Sophia Mjema, kabla hapo pia walikuwa watu wengine, na baada sasa ya hao wengine hii leo ni Amos Makalla ambaye huyu kiukweli ni comrade wa muda mrefu sana wa chama hiki. Lakini pia ukiondoa hivyo, pia Amos Makalla amehudumu pia kwenye mikoa kadha wa kadha nchini Tanzania, na uenezi huu unamkuta akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.